Rais Magufuli alipiga marufuku mikutano hiyo ya hadhara isipokuwa kwa mbunge, diwani, mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa serikali ya kijiji na mwenyekiti wa kitongoji kwenye maeneo yao ya kiutawala. Mapema mwezi Julai mwaka huu, wakurugenzi wa Chama cha Wananchi CUF na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wanaotokana na Chama cha Wananchi CUF walifanya ziara sehemu mbalimbali za nchi hii, hasa katika mikoa ya Lindi, Mtwara na Tanga, wakiwa na adhima moja ya kukagua uhai wa chama. Lakini ziara hizo wamekumbana na misukosuko mikubwa ya kuzuiliwa mara kwa mara, ikiwa ni pamoja na kuvunjwa kwa mikutano hiyo ya ndani, kuwekwa chini ya ulinzi wa polisi kwa masaa kadhaa, wakati mwingine wakiwekwa kwa masaa hadi mawili. Haya yamefanyika katika wilaya ya Kilwa, Liwale, Newala, Mtwara mjini, Lushoto ambako polisi walizuia kabisa wabunge wasifike katika maeneo hayo na viongozi wengine wa chama. Pia juzi kwa yale yaliyotokea katika wilaya ya Handeni ambapo viongozi na wabunge walishikiliwa kutwa nzima. Chama cha Mapinduzi wamekuwa wakipita maeneo mbalimbali ya nchi na kufanya mikutano ya hadhara huku wakipatiwa ulinzi wa jeshi la polisi. Kwa kuzingatia kauli hii ya ofisi ya msajili, Chama cha Wananchi CUF kiliamua kufanya mkutano wa hadhara Vingunguti Lelini leo tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2019. Chama kiliandika barua kuwataarifu polisi tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2019 kwa kamanda wa polisi Buguruni kutoa taarifa juu ya kufanyika kwa mkutano huo. Jana majira saa 11 na dakika 20 jioni tulipokea barua kutoka ofisi ya mkuu wa polisi wilaya ya Buguruni iliyozuia mkutano wetu kwa madai kuwa kuna zuio la serikali kufanya mikutano ya hadhara. Maelezo ya barua hii ya zuio yanapingana na kile ambacho ofisi ya msajili imekitamka kwa siku za hivi karibuni. Tunaomba Rais Magufuli kwa heshima na taadhima atoe tamko la kuruhusu mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa.